Yes, bana, mambo vipi mwanamichezo? Wakati wananchi wanawasili katika ardhi ya Zanzibar wakisafiri kutoka Tanzania kuelekea kwenye michuano ya Mapinduzi Cup 2023, ambapo wananchi wamesafiri na baadhi ya wachezaji wale wote ambao hawajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa maana ya Kilimanjaro Stars kwa ajili ya maandalizi ya AFCON 2024 itakayoanza kutimua vumbi kule nchini Ivory Coast Januari 14. Basi wananchi wakaamua wamesafiri na wachezaji wengine wote waliosalia kikosini, lakini baadhi ya nyota ambao wameonekana kwenye msafara huo wakielekea Zanzibar kutoka kwenye kikosi cha wananchi ni sura tatu ngeni, wachezaji ambao wamezua maswali mengi kwa mashabiki ambao walikuwepo feli wakiwatazama Young Africa wakisafiri kuelekea Zanzibar, kwamba hawa ni wachezaji wa kina nani hawa? Je, wanakwenda kwa ajili ya majaribio ama wanakwenda kwa ajili ya kuwa wamesajiliwa ndani ya Young Africa? Kwa maana michuano ya Mapinduzi imekuwa ikitumika sana kwa timu kubwa hata timu ndogo, iwapo zinataka kumsajili mchezaji basi wanatumia mashindano haya kama sehemu ya kupima uwezo wa mchezaji. So mara ya kwanza kushuhudia kitu kama hichi, lakini kwa hawa ambao wamesafiri na Young Africa kuelekea Zanzibar ni wachezaji kutoka timu yao ya vijana kwa maana ya under 20, wakiwa miongoni mwa vijana ambao wamejumuishwa, wale ambao wana uwezo mkubwa kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi. Kwa maana ukiangalia kikosi cha Young Africa, wachezaji wengi wameitwa kwenye timu ya taifa, timu za taifa, kwa maana timu tofauti tofauti zaidi ya wachezaji 12 wameenda kwenye majukumu kwa ajili ya timu zao za taifa, lakini baadhi ya wachezaji wamepewa likizo kwa ajili ya michezo ya mwanzo ya hatua makundi. Iwapo watasonga mbele zaidi, basi wale ambao walikuwa kwenye likizo watajumuishwa kwenye kikosi mara baada tu likizo yao kumalizika. Hao ni wachezaji kutoka kikosi cha under 20 wakionekana kwenye msafara wa Young Africa kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Ikumbukwe hadi Azam FC tumeona wakisafiri na wachezaji zaidi ya 7 kutoka timu yao ya vijana, kwa maana ni wachezaji ambao wanawakuza na wanawapa muda wa kucheza, na huu ni wakati sahihi pia kuona kwa wale ambao wanaelekea kutoka kwenye zile timu za vijana, kuwapa nafasi kuonesha kile ambacho walichonacho, kuwafanyia ama kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuwauza kutoka kwenye klabu zao. Kwa maana Mapinduzi Cup kuna watu, kuna mawakala tofauti wanafuatilia nani anaweza kucheza sehemu fulani, nani anaweza kufiti kwenye kikosi cha timu fulani. Kwa hiyo ni fursa kwao, lakini pia ni fursa kwa Young Africa kutengeneza pesa na ni fursa kwa timu nyingine pia kuwapa nafasi vijana wa under 20 ili kuweza kwenda kuonesha kile ambacho walichonacho kwa ajili ya kutengeneza safari yao ya kesho hapo baadaye. Kwa maana Mapinduzi Cup ni mashindano ambayo hayapo kisheria, hayatambuliki na FIFA wala hayatambuliki CAF. Ni mashindano ambayo huwa ni kama kujiburudisha, licha kuwa sasa hivi mashindano hayo yana zawadi ya shilingi milioni 100. Ndio maana wachezaji wote wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara huwa hawashiriki kwa 100%. Baadhi ya wachezaji huwa hawapo kwenye mashindano haya, lakini pia baadhi mashindano haya huwa yanapenda kufanyika wakati ambao kuna mashindano ya kitaifa, kwa maana timu za taifa huwa zinakutana. Kwa wale wachezaji ambao wanasalia kwenye vikosi ndio huwa wanapata nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya haya Mapinduzi Cup, ambapo huwa timu mbalimbali kutoka mataifa mengine jirani huwa zinaalikwa kuja kushiriki, kama ilivyo kwa Bandari na Vital'O FC ambazo zimealikwa kwa ajili ya haya mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo wachezaji ambao wameonekana kwenye msafara wa Young Africa kuelekea Zanzibar ni wachezaji kutoka timu yao ya vijana ya under 20 ambao wamechukuliwa, wale ambao wana uwezo zaidi ili kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi, kutokana na kuwa kwamba wachezaji wengi wameitwa kutoka kwenye kikosi cha Young Africa. Lakini pia ukiangalia magolikipa wawili hawapo, Metacha Boniface Mnata na Djigui Diarra, kwa anabaki golikipa mmoja Twalibu Msheri kwenye kikosi cha wananchi. Kwa hiyo ni lazima uchukue golikipa namba 1 wa kikosi cha vijana wa under 20 ili waende naye. Lakini pia mabeki Shaibu Mtita ambaye amepandishwa kwenye kikosi cha wananchi, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup, na ni mashindano ambayo huwa yanatoa fursa kwa wale wachezaji ambao hawajacheza sana kwenye mashindano mengine. Huu ni wakati wao sasa kwenda kuweka miili yao fiti, ni wakati ambao wanakwenda kupewa nafasi ili kuweza kuonesha kile ambacho walichonacho.